Almasi Kasongo tena huyu hapa anapiga yuko hewani. Bosi bado uko hewani?
Nasikia nafuatilia mjadala.
Yeah.
Ndio.
Issue ni hivi, taarifa za kwamba Kitayosce wanadaiwa na huyo mchezaji sio taarifa za leo wala za jana, ni taarifa za muda mrefu ambazo Kitayosce walifahamishwa na TFF walikuwa copied na wakapewa siku 45.
Mm. Mm.
Ndani ya siku 45 wamemalizana na huyo mchezaji.
Mm.
Bahati mbaya mpaka siku 45 zinafika wameshindwa kumalizana na huyo mchezaji. Bahati mbaya leo FIFA wameleta taarifa ya kuifungia kusajili mchezaji yeyote wa ndani ama wa nje.
Mm.
I mean Kitayosce. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba Kitayosce usajili wao unakuwa batili mpaka pale ambapo watakapokuwa wamemalizana na huyo mchezaji. Kwa hiyo kuanzia hapo ndo wanaweza wakaendelea na utaratibu wa kawaida wa kusajili.
Mhm.
Walivyopata hiyo taarifa ya kufungiwa Kitayosce, sasa wakaanza kupambana, na bahati nzuri Mungu amesaidia, wakaweza kufanikiwa kupata hizo hela, wakamtumia yule wakala wa huyo mchezaji, yule wakala wa mchezaji akacommunicate na FIFA. Kwa hiyo FIFA baada ya kuhakikishiwa kwamba malipo yamefanyika, wakaondoa hiyo bani. Kwa walivyoondoa hiyo bani, kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Kwa hiyo tafsiri yake kwanza wameuokoa huo mchezo kuwepo, na ndio maana pale mwanzo nilisema hata huo mchezo wenyewe kama FIFA wasingeleta hii taarifa ya kuwaondolea bani, pia ulikuwa mashakani, lakini bahati nzuri kufika mchana wakawa wameleta hiyo taarifa kwamba wamepokea, kwamba wametaarifiwa kutoka kwa wakala wa mchezaji, wamepokea malipo sahihi kabisa ya mchezaji, kwa hiyo wameondoa hiyo.
Mm.
Ya, kwa hiyo kuanzia hapo taratibu za mchezo zikaendelea.
Kwa maana hiyo sasa swala la Kitayosce kupeleka wachezaji nusu uwanjani ni swala lao wao wenyewe, kwa sababu tayari bodi ya ligi kwesha ruhusu waingie full package
Sasa sasa hilo ni jambo la ndani.
la ndani.
Ya, inawezekana si, ya, na wala nisingependa kulizungumzia. Yani wacha ni reserve my comments yani pale ambapo nitakapopata.
Wala usihofu, sisi tutawatafuta wenyewe wa ndani.
Yes,
Na tunaye mzee Rage hapa.
Tuwatafute wenyewe wa ndani. Kama nyewe upande wa bodi ya ligi maelezo yako yanajitosheleza kabisa kwamba walipewa siku 45 kwa ajili ya kumlipa mchezaji, hawakumlipa mpaka imefika leo, FIFA wameshusha lungu.
yeah. Sahihi.
Basi tunashukuru sana kiongozi wangu.
Okay, asante, shukrani.
Hii imeeleweka sana.
Sasa Oscar, kwa sababu Oscar yuko anahangaika nafsi na timu yake ya
Alhaji,
Anamtafuta mzee Rage.
Kwani sikusikia hata kidogo?
mimi nakusikia hapa na uko live moja kwa moja jana na leo Wasafi FM. Ehe, habari za Azam Complex.
Oscar, weka vizuri sauti.
hivi Oscar, hivi unajisikiza mwenyewe uko unaongea na mnanong'onezana?
Weka loudspeaker.
Kwa mtu ambaye hafahamu kilichokuwa kinaendelea uwanjani, na wewe tumekuona hapo kwenye benchi la ufundi la Tabora United, nini kimetokea mzee wangu Ismail Aden Rage?
Na mimi kama wewe nilikuwa sijui kinachoendelea, ilibidi nitoke huku juu nikashuka pale chini, wakaniambia wachezaji wao wengi hawakuruhusiwa kwa sababu hawana work permit, na ndivyo kanuni inavyosema.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo waliingia wachezaji 8,
Ndio.
wakaumia wawili,
Ndio.
wakabaki 6. Kisheria huwezi kucheza mpira bila goalkeeper na kuwa katika wachezaji wachache kiasi hicho.
Lakini work permit zinatumika zaidi kwa ajili ya wachezaji wa kigeni. Vipi kuhusiana na wachezaji wazawa?
Inaelekea wana wachezaji wa kigeni wengi kuliko wazawa.
Lakini kanuni inaruhusu wachezaji 12 pekee, wachezaji wa kigeni.
Sasa unaniuliza mimi sihusiki, mimi sio kiongozi wao, hawajanishirikisha kwa jambo lolote. Mimi ninakueleza nilichokiona uwanjani leo hapa.
Ndio.
Mimi nimekuja kwa sababu ni timu ya Tabora inacheza, basi ndio nimekuja. Lakini tatizo nadhani viongozi hawa sio wa mpira, wana matatizo makubwa sana.
Hawa viongozi wa
Kitayosce.
Wa hii Katoyosa sijui pamoja na majina mawili, mara Tabora United, mara Kitoyosa, basi hata tujui na jina gani.
Mara Kitayosce.
Niko na Edo Kumwembe hapa, anataka pia kuzungumza na wewe Alhaji.
Kumwembe huyo bwana, ndugu yangu huyo.
Yaani Alhaji hapo ingekuwa Simba ungeelezea vizuri, ndugu zangu wa Tabora unawakana.
Yaani umenikera kwa sababu gani? Mpaka jana na juzi mimi nawauliza mko sawa sawa? Hamna, hakuna shida. Wakanipigia simu leo wakaniomba nije uwanjani. Mimi sijawahi kuja kwenye uwanja wa Azam, leo ndo mara yangu ya kwanza.
Basi mkuu, mimi naomba kuanzia sasa hivi wasaidie uzao uwepo.
Sasa kama watu hawataki ushirikiano, kwani utawalazimisha shehe?
Shehe, yalotokea leo nadhani kwenye mpira mara ya mwisho ulitokea lini shehe?
Hii haijawahi kutokea hii.
Asante sana shehe.
Yaani Oscar.
Ilitaka 82 ilitaka kutukuta Simba.
Mwaka 82 eh?
Mwaka 82 tulikataliwa wachezaji wetu hivyo hivyo kama 12.
Achilia hii ya kukataliwa, lakini kuna siku ulicheza na Yanga mkatoa timu uwanjani half time, unakumbuka?
Sio mimi.
Asante sana mzee Rage.
Kwa
Asante.
Oscar, samahani Adela. Oscar, kivyovyote vile ni ngumu sana kuwatetea Kitayosce. Ni ngumu mno kwa sababu katibu wa bodi ya ligi ameelezea vizuri kabisa. Walipewa wa CEO wa bodi ya ligi kwamba walipewa siku 45 kwa ajili
CEO.
Za kumlipa mchezaji.
ya kumlipa mchezaji, hawakumlipa. Na mpaka leo FIFA ndio wameshusha lungu leo. Naangalia spidi iliyopo baada ya kumlipa, kumbe hela walikuwa nazo, maanake leo lungu limeshuka, wameweza kumlipa.
Tayari wamelipa yani.
Baada ya kumlipa kwa spidi ya ajabu taarifa zimefika FIFA na FIFA wakatoa go ahead kwamba waingize wachezaji uwanjani. Wachezaji hawana work permit. Hivi kweli mnaweza kama hivi mnaweza kana wachezaji mko nao,
Issue ni work permit.
Hawakuwa wamejiandaa hao.
kutoka nao Tabora mnakuja nao Dar es Salaam, hawana work permit.
Yaani kunaonekana kuna vitu viwili kwa pamoja. Kuna issue ya bani ambao walikuwa wamepewa kwa sababu hawajamlipa mchezaji madai yake.
Yeah.
Ndio maana FIFA wakawafungia.
Yes.
Ambako ukilipa unakuwa umetatua tatizo la
Tatizo.
La kwanza.
FIFA.
Yes.
Lakini tatizo la kufanya kazi kwenye nchi yetu hasa kwa wachezaji wa kigeni, hilo ni tatizo la kwao. Nizungumza hapa, wamesaini wachezaji 12. Kwa hiyo shughuli ya kuwatafutia work permit sio ya FIFA. Ni sheria za nchi za Tanzania.
Ni ya kwao wenyewe. Yes.
Walitakiwa kulisoti hilo. Lakini la mwisho, timu zetu zinaruhusiwa kusajili wachezaji mpaka 40. Kwamba ukitoa wachezaji 12 wa kigeni ambao kimsingi wanaruhusiwa na kanuni, hawa ndio wanahitaji vibali vya kufanyia kazi.
Yeah.
Kwa hiyo hii timu ina wachezaji 12 na 8, wana wachezaji 20.
Na 8.
Yaani wachezaji wazawa wako 8.
Wako nane.
Kwenye context hii.
Alafu Oscar majuzi tu Yanga, Simba, Azam, Singida walikuwa wamepata ikasheshe. Kwa nini hawa hawakujifunza kwenye hii kwamba sisi tutaweza kucheza bila, kwa sababu work permit nayo ilikuwa ihusiana na FIFA.
Yes.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil na Tulia Trust.